Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, kwa heshima na taadhima, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na fursa hii ya kusimama mbele yenu. Ni kwa rehema zake na wala sio kwa nguvu zetu sisi wanadamu. Lakini napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunichagua, kwa kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Momba. Ni jambo la kipekee na ni adhimu sana na litabaki kuwa alama kubwa katika maisha yangu. Pia napenda kuishukuru familia yangu pamoja na mke wangu kwa sala zao. Wamekuwa wakiniombea katika karia yangu na mafanikio mengi ninayopata ni kutokana na sala zao na upendo wao, japokuwa hawako pamoja nami kutokana na logistics za kufika mkoa wa Songwe, lakini naamini wako pamoja nami kiroho. Wapendwa mabibi na mabwana, nashukuru sana kuwaona mko katika furaha na nyuso za bashasha katika hafla hii ya mimi kuapishwa na kupewa jukumu hili kubwa la kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika wilaya ya Momba. Mimi niwaahidi kwamba sitawaangusha kwa nguvu zangu zote, kwa kazi ambayo nitakayopangiwa nitaitekeleza, na kwa msaada wenu nyinyi ndio mtakaoniongoza na kunishauri ili kutekeleza majukumu haya mazito ya kuwatumikia wananchi wa Momba. Hivyo kwa sababu tuna shughuli zingine, nipende tu kuwashukuru. Sina mengi, lakini mengi tutayaona tukiwa kwenye field, na mimi ni mtu wa kufanya kazi kwenye field zaidi kuliko kuongea. Kwa kusema hayo, nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.